Mwalimu, karibu tuzungumze na waandishi wa habari kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Labda utaanza kwa jina, lakini pia mmejipangaje kuelekea mchezo wa kesho?
Asante. Tushukuru kwanza Allah mwenye ametufikisha hapa sisi wote, na tunashukuru uwepo wenu vyombo vya habari na wadhamini mbalimbali wa huyu mchezo. Ndio utakuwa mchezo mgumu na ni mchezo sisi tulijiandaa kutokana na ubora wa Simba, na sisi tulijiandaa. Ukiangalia tuna quality kwenye squad yetu, tunajua kama Simba atakuja na maswala mengi, lakini tumejiandaa kujibu, na sisi tuna maswala yetu tutawapa. Itakuwa mechi nataka really power concentration kubwa kwa wachezaji, kwa kuwa timu zote mbili ni bora na timu zote mbili zina wachezaji wazuri, walimu wazuri, unaona eh? Sasa itakuwa mechi ngumu sana na itakuwa mechi nzuri ya kuvutia. Kuhusu matokeo nitazungumzia mchezo na sitizame sana Simba, natizama kwanza timu yangu yenyewe tuko aje. Nilisema kama Simba ni timu nzuri na ni timu italeta upinzani mkubwa, lakini na sisi tumejiandaa, tunaheshimu Simba lakini hatuiogopi. So kutokana na wachezaji tuko nao na timu yetu, nategemea kama kuzungumzia ushindi itakuwa mapema, lakini tuko nyumbani na mtu ukiwa ndani kwako unajua kwenye kuna kisu, unajua kwenye kuna ndoo, unajua kwenye nini. So tuko na vitu vyote ambavyo tunaweza kutumia ili tushinde vita hii. Nisema kama tunamheshimia Simba, hatumuogopi. Na key element yenye iko hapa ni pointi tatu. Na pointi tatu itakuwa na umuhimu sana kwa kuwa ukitizama jinsi sisi tunazisaka hizo pointi tatu na wenyewe ndio jinsi wanazisaka. So sitosema kama Simba tutampatia special treatment. Yes, tunajiandaa extra na kila mechi tunajiandaa kutokana na ugumu wa adui. Kwa kuwa tactically, technically tukiangalia opponent ana nguvu gani, ana strength gani, ana weaknesses gani, kwa kuwa timu zote haziwezi kuwa na strength moja na weaknesses moja. Tuliona strengths zao, tuliona weaknesses zao, tumejiandaa ili ipaswavyo ajili ya huu mchezo. Na hiyo siwezi kuijibu, siwezi kutoa strategy ya game yangu kwa mtu yoyote.
Coach, hongera kwa matokeo ambayo umekuwa ukiyapata tangu umekabidhiwa mikoba ya kuinoa timu hii, lakini timu yako ya Singida Black Stars imekuwa ikipata changamoto pale inapokutana na timu ambazo ziko juu yake kwenye msimamo wa ligi. Kwa maana timu yako imepoteza dhidi ya Yanga, ikapoteza pia dhidi ya Azam FC, na kesho unakwenda kukutana na timu nyingine ambayo iko juu kwenye msimamo wa ligi. Kwa upande wako ni kwa namna gani utahakikisha kwamba hii ngoma ya kufungwa na timu ambazo zipo juu yako haijirudii hapo kesho?
Kwanza nikosoe kila kitu mko mnaniuliza wewe I, no. Mimi situmiki na I, si we. Kwa kuwa Singida sio mimi, Singida ni sisi. So nilisikia maswali yenu mnasema tokea uchukue, tokea uchukue. No, no. Tokea tuchukue timu ni mwendelezo wa timu. Ile ni taasisi, haiko mimi. Unaona? Na mimi nafanya kazi kwenye taasisi. Acha tulikosoe hilo tuliweke wazi. Ya, kuhusu swali lako kusema kama tulikuwa na hizo changamoto mbalimbali na nini. Sisi kwetu kama jinsi nilisema na nazidi kusema kama tumejiandaa. Simba ni timu kubwa, tunaiheshimu, hatuiogopi. Ni timu iko na ma weaknesses na iko na strength. Tulikaa chini tukajifunza, sawa eh? Nitasema kama Yanga alitufunga, Azam alitushinda, ilikuwa hiyo tunaisema kwa Kiingereza ni water under the bridge. Sisi ni mto, mto ukivuka maji hayarudi nyuma mara mbili mara tatu, ukigusa mara moja yamekwenda. Na sisi hizo game zilipita, tunakomalia game yenye iko mbele yetu na hatujafanya statistic, itakuwa ni reality kwa kuwa statistic yes, wenye wako juu yetu walitufunga, hiyo ni statistics, lakini reality haiko hiyo, tutaiona uwanjani hapo kesho.
Kuna wachezaji ambao wameongeza dirisha dogo na tuliona.
UBA TV, excellence is our signature.